Mheshimiwa mgeni rasmi, shule ina mpango wa kuboresha ufaulu wa shule. Tunaomba wazazi washirikiane na walimu kusisitiza mambo yafuatayo. Moja, kwa pamoja tusisitize utiifu kwa ujumla. Pili, tusisitize wanafunzi wafike shuleni kila siku na wawepo shuleni wakati wote. Tatu, tutafute njia endelevu za kuwatambua wenye vipaji pamoja na wale wanaofanya vizuri darasani, ikiwa ni pamoja na walimu wanaotimiza wajibu wao kupewa motisha, ikiwa ni mbinu endelevu.
Desktop 15 zingine, mimi nimeendelea kufuatilia wadau mbalimbali. Nimepata ahadi kutoka kwa Hunter Mwakifuna ambaye kila mtu mnamjua, amesema natoa kompyuta moja. Vile vile nimepata ahadi kutoka kwa Elius Mwakalinga, amesema atatoa kompyuta mbili kama sio tatu. Najua haitakidhi haza ile nani, lakini something in hand is better than nothing. Yeah. Kwa washukuru sana hao waliojitolea kwa kazi nzuri. Lakini vile vile kabla sijaenda kwenye ahadi zingine ambayo nimeahidiwa, kuna swala ambalo wanafunzi wameliongelea, swala la umeme. Wamesema kwamba ni tatizo sugu, wanafunzi wameliongelea, wewe mwenyewe umeliongelea, mheshimiwa diwani ameliongelea. Mheshimiwa diwani huwa anakusoma kila siku kwenye mitandao yetu ya magrupu yale unapoipigania Matema, kila siku nakusoma. Huwa siwezi kucomment kwa sababu mimi ni kiongozi, ninakaa kimya naisoma, lakini nawapigia simu wahusika kwamba naomba tufanyie kazi hili jambo. Lakini wakati tuko hapa, wanafunzi wamesema wanaomba inverter imeharibika wabadilishiwe. Mimi nimempigia simu mdau mmoja, amesema Jumatatu anakuingizia 700,000 yote ili kusudi inverter ikamilike. Namba utaipata meza kuu, anaitwa Paul Mwakajumba, ni mdau wetu, lakini vile vile ni mpenda maendeleo, kwamba hilo jambo limeisha. Umezungumzia bwalo, umezungumzia bwalo la chakula. Bwalo la chakula, Mheshimiwa, tumejaribu kukuomba sana utupe bajeti kamili, lakini hakuna mahali ambapo wewe umegusa bajeti kujua ni kiasi gani. Kwa hiyo mimi lakini kama kawaida yangu na wadau wengi nikaendelea kuwapigia. Mdau wa kwanza kumpigia alikuwa Rama Mwakitalu, nikaambia tunataka kujenga bwalo, wakaniuliza bajeti, nikaambia bado, lakini at least tuanze kutoa. Kwa Rama Mwakitalu ameahidi kutoa tofali 4,000. Tofali za kuchoma kwa sababu zinakula udongo na nini, sementi nyingi, lakini kwenye plasta vile vile ni sementi nyingi sana. Kwa hiyo ni kwa hiyo tofali 4,000 za matofali ya vile vile. Wakati tunazungumzia swala la bwalo, nilipopata matofali 4,000 tisi ya kuanzia, nikampigia mdau mwingine anaitwa Basai kwamba hapa tuko, unajua haya mambo maendeleo bwana, hatujui wataka nini, wataka nini, sasa si maendeleo. Ameahidi kuanzia Jumatatu atashusha lori 8 za mchanga. Wewe kazi yako ni kuwapigia simu na wasipotekelezwa na niambia mimi nitakutana nao kwenye vikao vyetu. Baada ya kusema hayo, swala la matundu ya vyoo, hata juzi nilipokuwa kwenye utekelezaji wa ilani shule ya Matema ya primary tulizungumzia kwamba hakuna proportional kati ya wanafunzi na idadi ya mashimo ya vyoo, na hiyo ni tatizo la wilaya nzima kama sio Tanzania, kwa sababu utakuta kuna wanafunzi 300 vyoo viko viwili au matundu yako manne. Sasa ukaangalia wanajisaidiaje, inakuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo mimi nalichukua kama changamoto na nataka nikwambie tu nitaiagiza serikali kwa sababu hii shule lazima tuisapoti sana. Ukiangalia jinsi ambavyo matokeo mnazosema ni shule ya kujivunia. Zamani watu walikuwa wanakwenda kusoma shule za private wakaamini ndio kuna elimu bora, lakini sasa hivi kwa shule kama hii hata mimi mtoto wangu anaweza akasoma na akapata mafanikio mazuri sana. Kwa hiyo tutaongea na mkurugenzi, lakini kuhakikishia tu kwamba viongozi waliopo madarakani wilaya ya Kyela ni wasikivu sana. Mheshimiwa diwani, unajua kuanzia diwani, kuanzia mkurugenzi na mkuu wa wilaya, nitaongea nao na imani kabisa kabisa watafanya makubwa sana katika hili jambo. Lakini vile vile naomba nianze kwa kusema vile vile kwa kumalizia kwamba kuna swala wanafunzi wameongelea la wigo. For the security purpose ya wanafunzi ni muhimu sana.
Ni muhimu sana kwa sababu kuna siku moja niliwahi kuja hapa shule nikaambia watoto wanatoka prep saa 4 usiku afu wanaenda kupanda wanaenda Ikombe, lakini ukiangalia mazingira kutoka hapa mpaka kufika kule Matema, anything can happen on the way. Kwa hiyo naomba tujitahidi kwamba muonyeshe mfano, museme, muandike kwenye papers kwamba mnataka kujenga wigo, mpelekeni mkurugenzi na ikiwezekana nakala tuletee sisi chama, kwa sababu hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sisi sio wa chama cha, sio wa serikali, sisi ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tutawaagiza kwamba tuanzie hapa kutengeneza wigo, kwa sababu kilio cha wanafunzi ni kilio kikubwa zaidi, kwa sababu ndio wao wana experience problem ambazo wanazipata. Lakini mwisho kabisa nataka kuwapongeza wanafunzi hasa waliofanya demonstration. Waliofanya demonstration pale. Kuna kijana mmoja nimempa 10,000 kwa sababu ana confidence sana. Atakuja siku moja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya demonstration, lakini sasa mimi nilikuwa nauliza maswali ya kizushi tu. Mimi mambo ya chemistry nilikimbia niko darasa la tatu. Darasa la form 1, form 2 tu nikakimbia. Mimi nilisoma uchumi kwa primary level, baadaye nikasoma EKA A level, lakini sasa hivi mimi ni mwanasheria. Kwa hiyo mambo haya nilikuwa nauliza tu, mnafanyaje, mnafanyaje? Kutaka kujua. Lakini niwapongeze sana, kazi nzuri, na kitu ambacho mmekifanya mwende mka-implement vijijini na nyumbani mkakitengeneze. Mkatengeneze feni, mkatengeneze soundproof ili kusudi wajue kama nyinyi mmesoma shule hapa. Mmezungumzia jengo la maktaba, naomba kuchukua changamoto zingine nizibebe kama jinsi zilivyo, lakini ninavyojua mimi wakiona watu hapa mimi nimewasemea kwamba fulani katoa hiki, fulani katoa hiki, watakuja tena. Wewe niite tu siku nyingine tena hapa tufanye harambee, tuwaite watu. Tunaelekea kwenye uchaguzi mheshimiwa, nikupe siri moja. Kwenye uchaguzi kila mtu atakusaidia, kwa sababu kila mtu anataka achaguliwe. CCM oye! Mwisho, napenda kuzungumzia kidogo kuhusu wanafunzi wote. Kuna kitu wanasema wheel of time. Wheel of time ni gurudumu la muda, siku zote haijawahi kusimama. Napenda kuzungumza na pindi unapokuwa unafuatilia historia ya matukio mbalimbali katika maisha yetu, kila mtu amekuwa na matamanio mbalimbali tokea akiwa mdogo. Wengine kusema, wengine wanataka kuwa madokta, wengine wanataka kuwa mapilot. Mimi babangu aliponiuliza nilikuwa mdogo, nilitaka niwe mwalimu. Baadaye nikasema nataka nirushe ndege. Mpaka leo sijawahi kuona hata ndege yenyewe inarushwaje. Unaona? Kwa hiyo kwamba kila mtu ana ambitions zake, ana vitu anavyofikiria, lakini ishi kwenye ndoto zako. Wanafunzi mnanisikia? Muishi kwenye nini? Ishini kwenye ndoto zenu. Unajua zamani ukiwa ukitaka kucheza mpira kwa sema mchezo mpira hauna faida. Lakini sasa hivi mpira una faida kubwa sana. Lakini vile vile ukasema ukiwa mwanamuziki, baba ikafika mahali anakutenga nyumbani kwa sababu ya mwanamuziki. Lakini sasa hivi matajiri ndio wakina hao. Wakina Diamond Platnumz, wakina Harmonize, wakina nani. Kwa na nyinyi mwishi kwenye ndoto zenu, lakini kama mnaishi kwenye ndoto zenu hakikisha kama mnafanikiwa na mnaitendea haki ndoto zenu, kwa sababu the only thing can come kwenye ndoto zako ndio hicho ambacho unaweza kufanikiwa nacho. Vile vile nitumie muda huu kuwatakia kila la heri sana katika mitihani yenu, mfanye vizuri. Lakini kwa heshima ya Mgeu, mjumbe wangu wa kamati ya siasa, amesema nitoe ofa ya zawadi kwa mtu atakayepata A ya 8, atakayepata division 1 ya 8. Kwa hiyo mimi nataka kusema atakayepata division 1 ya 8 natoa milioni 1. Watakapopata ya 9 tutatoa laki tano tano. Lakini msiwe wengi sana mkamalize na zangu. Nichukue nafasi hii mwisho kabisa kuwapongeza wazazi kwa kuwafikisha hapa watoto wetu. Niwapongeze zaidi watoto wa kike ambao mmemaliza shule na mnaingia kwenye mitihani sasa hivi. Mna tension nyingi, lakini mmeweza kuzivumilia, na naomba kwamba msiishie hapo. Form 4 sasa hivi, yani form 4 sasa hivi mtaambiwa nendeni JKT. Form 4 sasa hivi hamna kitu. Kwa hiyo kazaneni msome mwende form 6 na baadaye mwende vyuo vikuu, muwe tegemezi la wakina mama waje wawategemee baadaye. Baada ya kusema hayo, ndugu mkuu wa shule na mwenyekiti wa bodi, sasa niko tayari kugawa vyeti. Nasema nawashukuru sana.
Wapiga picha mnaona vizuri hapo au waje kwa huko? Njoo kwa huko. Yes. Njoo kwa huko Chama cha Mapinduzi. We. Safi. Haya.
Kwa pamoja, shusha kisu taratibu taratibu, wanakwenda kukata namna hiyo.
Alafu unajua kimeandikwaje hapa?
Kata, kata, kata. Jamani, makofi na vigelegele kwake.
Imeandikwa makofi na vigelegele, keki imekatwa namna hiyo.
Yes.
Safi. Haya, wanafunzi njoo kate.
Haya, wanafunzi njoo mkate chap chap.
Asante. Haya, njoo mtusaidie kukatakata haraka haraka.
Yes. Chap chap. Chap chap. Yes.
Asante. Wazazi, naomba muandae.